Bana, katika moja ya video inayotrend katika mitandao ya kijamii, Harmonize akiwa kwenye party huko Mwanza, basi kile ambacho kimeonekana katika Insta akiwepo ameingia live basi na kuongea na mashabiki na kuambia kwamba kile kilichopigwa katika boti hiyo ilikuwepo Harmonize, Ibraah na wasanii wengine kibao ambao wataenda kutumbuiza katika viwanja vya huko Mwanza. Basi Harmonize amesema kwamba ni bonge la nyimbo ambayo haijawahi kufanyika katika kipindi kirefu sana, kwani wasanii wengi wamepita hapa katika kipindi cha nyuma na wamefanya ngoma tofauti tofauti, lakini kwa hii ya Nandy na Mimi Mars basi ni kitu ambacho ni kikubwa sana, kwamba kimemfanya mpaka star Harmonize kuweka wazi. Imekuwa kitu cha kawaida kwake Harmonize kufanya ngoma na kuwasupport wasichana au wale wadogo wadogo ambao wamekuwa wakifanya kazi kwa bidii, mfano Angela, lakini pia mwingine mkubwa kabisa Nandy ameshawahi kusapotiwa katika kipindi kikubwa. Mimi Mars ameshawahi kumsupport Harmonize katika kipindi kikubwa akiwa anajirekodi ngoma zake tofauti tofauti. Sasa Nandy pia akaandika katika ukurasa wake wa Instagram, Konde moto malizia remix bwana, it's a banger. Akamwambia pia Mimi Mars, I told you, yani nilikwambia ngoma itaenda viral kwa kipindi kikubwa. Kwa kifupi ni kwamba tunaweza tukasema kwamba Harmonize ameonyesha roho ya upendo kati ya watu ambao wengi wao wamekuwa wakiwa na chuki ndani ya wanawake wanaojitahidi katika game. Game inahitaji support, game inahitaji kushikana hapa na pale. Bana, ndicho ambacho Harmonize anakifanya. Bana, sitakuwa na zaidi kwa muda huu. Harmonize News, bye bye for now.